Amoni ey'Omuluya.
Orio muno sana, mulolonji we shing'ang'ala shia Luhya TV, khubola mbu karibu inyanga ya chitaru, inyanga ya Mubushira Asubuhi nende omusiani olangwa Benjamin Andanje, mwene okhurera eshipindi Omwami Daily, mubusaniye nimubirakho mumapapulo, mubirakho mumakhuwa ka siasa kidogo, nimwitsa, nimukhupakho imbakha inaye, basi. Malire nabisia omusiani Hilary Matuli, mwene wakhwendera eshipindi Omushenye Express, alafu Hilary Matuli akhamala nabisia Senje wa abana, mwene wakharerakho abana eshikatri amoni, yani tsikatuni kidogo, abana bakhekatiakho kidogo. Lano khwakhenya khwikhale inawe, esie inawe, papa, mama nende omwana yesi uli awo, khwenyanga khwechesaniekho kabiri kataru ano khumoni yomuluya, amoni na amoni. Nyanga ino khwenya khulolekho eshitsiriranga mubana befu ni shina, kachira shina bana befu babiriranga, bana befu benyolanga mumaraba, ano khutsisukuli, ano mutsingongo, ano ingo. Eshina shichiranga abana befu bano benjira banyolekhana mumakoso? Omanye shali shakhale abana sibalitsinji mbu omwana siakosanga, nakosere tsimbiro tsimbiro yamalanga asabe musamaha abole mbu tawe, ngosere abundu fulani, ndenyanga embe nesaba buleshere. Lakini abana betsinyanga tsino rero sibali nende okhusaba obulesheri tawe. Rero abana betsinyanga tsino boma sana. Kho onje onyolanga tsinyanga tsino khunyolanga amaraba kaukhane kaukhane khubana befu abali mutsingo omo nende khutsisukuli. Sana sana rero omanye abana bekhalanga ingo eshikha shititi sana, lakini eshikha shirambi abana bekhalanga khusukuli nende mwalimu. Khwenya khumanyirisiekho nyanga ino mbu kachira shina mwalimu niwikhalanga nende omwana nende omwibusi. Omwibusi uno akwiranga ena okhuba nende khwikhala nende abana baye, okhuba khulonda amalako akaingo nende kesukuli. Na mwalimu nali nende omwana khusukuli, mwalimu naye akwiranga ena? Kho alafu khwenya khumanye mwalimu wakwiranga nende womwibusi akwiranga. Alafu khwenya khumanye mbu ikanisa sasa kenyekhana ibe ninjiriranga ena nende serikali. Kachira onyolanga mbu abana befu bano bali nende tsifamily mara khane. Ifamily ya kwanza ni family yebulwamo, ingo munzu yebulwamo awabu. Shakhabiri, isukuli wasomanga, eyo ni family ya khabiri. Ya khataru, ikanisa yatsitsangamo, pastor, ali asi wa pastor. Ifamily ya khane ni serikali. Lano khwenyanga khumanye mbu ifamily tsino tsiosi tsikwiranga ena khukhunyola amaraba aka abana khusamba tsisukuli, nomba abana okhurumishira ebindu bikhanyalikhana tawe, nomba onyola omwana yakhemika, nomba onyola omwana yakhatsoma washie omubano. Kho nyanga ino khwenya khulenjekho khubindu kama ebienebo. Ne mustudio sendi sienyene tawe, mustudio khuli nende omukambi ukenyekhananga yesi alaba nabolakho ebupande bwaye bwe ikanisa nende buleka bwa khuserikali. Nase ndalaba nendiranga buleka wa bebusi nende buleka wa isukuli. Kho khwenyanga khube khuchendera inawe kala kala omuluya wanje, nano lekha ngaribishie omukambi khube nikhutsiranga inaye ano amoni na amoni. Pastor, karibu sana.
Amen, asante.
Yeah.
Nashukuru sana.
Karibu tena.
Amen.
Tungali tunaendelea na hiyo mjadala yetu.
Asante.
Tumeangazia, tunataka tuangalie kanisa. Wewe ni pastor.
Yes.
Au ni watoto wako.
Hapo ni kweli.
Shuleni wako na mwalimu. Nyumbani wako na mama ama baba, wazazi. Na sasa sisi kama media tena ni shule, tena ni nyumbani, ya nyumba yao tena.
Hapo ni kweli.
Sasa sisi kama watu wa media, media house, ni wapi tunaangukia?
Hapo ni kweli.
Ndio tupate hawa watoto, tuwaelekeze ndio wafate maadili mema. Karibu sana, Pastor.
Asante, nashukuru sana.
Ndio.
Wacha tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, jina lako litukuzwe na kubarikiwa. Umetupa neema, umetupa kibali cha kuwa mbele zako siku ya leo. Tunapoenda hewani, tunaomba ukapate kubariki wasikizaji pamoja na watazamaji mahali ambapo walipo. Mfalme amani, bariki studio hii, bariki serikali yetu, bariki Mfalme amani hata mikoa hii inayofuatilia vipindi hivi. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
Thank you, Jesus.
Yes, karibu Pastor.
Amen. Asante sana.
Tulikuwa tunaangazia, tuone sasa.
Ehe, asante.
Wednesday last week tulikuwa na watu wakawa wanapiga simu sana, hata muda ukawa umepungua. Watu wanapiga simu, hata kuna zile ambazo tulizuia kushika.
Yeah, kwa sababu ya muda.
Maana Watu walitaka sana kuzungumza, pia watoe maoni yao, lakini hata muda ukawa mfupi. So leo mtazamaji, naomba kwa niaba yako kwamba tutaongea sisi kwa ufupi.
Kwa ufupi.
Alafu tuwapatie muda mwingi.
Yeah.
Nao pia wachangie. Ni nini ambacho, kwa maana huyo ni mzazi pia ana mtoto pale nyumbani. Na mtoto yeye anamjua. Ni nini ambacho anaona kwamba tukisaidiana kuboresha ndani ya huyu mtoto, hali kama hizi hazitakuwepo. Itakuwa vizuri sana. So ningeomba pia nisome andiko.
Yeah.
Kidogo tu nitafute tu andiko hapa. Alafu Mungu wa baraka atubariki.
Khulindanga khunyole likhuwa khurula khu Mwami Nyasaye, elikhuwa lie Nyasaye arerere mukambi, abe nakhwesinje khobe khutsirira inawe obulayi bwa makana, ano khushing'ang'ala shomuluya, na likhuwa litsirana nende amakhuwa kenyekhananga khubolekho nyanga ino. Kho okhapara mbu khubolanga sa tawe, khubolanga nende amakhuwa akarulangana nende mundakano. Kho muluya wanje, imbara wipanjire obulayi sana ango yao, olaba khukhwesinjia nyanga ino khulenya khutire tsisimu tsienyu kwa wingi nende oburume, kachira nyanga yali chitaru chiliwere, mwali mubola amakhuwa amanji sana. Lakini ebise nabio biali bibolanga mbu sibinyalikhana tawe. Kho nyanga ino khwenya khubolekho, ni yena wabebusi kama ewe omwibusi, omwana wao ololanga mbu ewe ne wikhalanga nende omwana uno, nomba omwana uno newe wamwibula. Kho wesie mwalimu khusukuli, omwana uno abetsanga abirire mumikhono chichio, abirire mumikhono chikanisa, khandi abirirekho mumikhono cha serikali. Lano onyolanga mbu omwana uno likuru wao yamumanya. Nali mzee wa mtaa nende nyumba kumi, bamanya omwana uno. Assistant chief wuwo yamanya omwana uno. Witsanga okhunyola mbu pastor we kanisa yao yamanya omwana uno bulayi sana. Khandi onyola mbu pastor liyamanya omwana uno, aliwo na yamumanya munjira fulani. Alafu onyolanga omwana yakharula mu, kachira achakanga nende Sunday school. Narula Sunday school khabetsanga atsia mu school. Onyola sasa yakharula mukanisa muno, natsia khusukuli, atsitsanga khunyola nende mwalimu. Ni yena wa mwalimu yesi kenyekhana abe nabukuliranga majukumu kaye? Kachira omwana narula mumikhono chomwibusi, atsitsanga mumikhono cha pastor. Niyakharula mumikhono cha pastor, amalanga yenjira mumikhono cha mwalimu. Niyakharula mumikhono cha mwalimu, lano achereranga mu community. Lano shareranga mu community nomba mu area ni shina, Pastor?
Amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Proverbs, chapter 9 and verses 10.
yes,
Methali mlango wa 9, mstari wa 10, Biblia inasema hivi: "Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu." Kile nataka niseme generally, kisha baadaye nitakuja kuanza kujibu hilo swali umeuliza, jinsi ambavyo ni part gani kanisa lina play.
Yeah.
Lakini nataka niongee hivi kwa ujumla, alafu baadaye nitarudi hapo. Bible inasema kwamba kumcha Bwana, kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima. So mara nyingi tumeona kama kawaida tumeona kwamba pengine kwenda shuleni ndio kuwa na hekima, ndio kuerevuka. Lakini wakati Biblia haisemi hivyo, Biblia inasema kwamba kumcha Mungu. Kwa hivyo elimu ya kwanza ambayo yafaa tuwe nayo kama watoto, kama wazazi, kama society, ni kwamba yafaa tumche Mungu kwanza. Fearing God.
Yeah.
Tuwe na ile hofu ya Mungu, tumche Mungu. Tukiwa na ile hofu ya Mungu, tutazuia mambo mengi sana. Maana mtu akiwa na hofu ya Mungu, hofu ya Mungu itamzuia hataua, hataiba, hatafanya mambo mabaya, atakuwa ni mtu mcha Mungu na pia atafanya mambo maadilifu, mambo mazuri. Lakini wakati mtu anakosa kumcha Mungu, hapo ndipo uovu unaongezeka. Tunaona pia tukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, Bible inasema kwamba na uovu ukaongezeka. Mawazo ya mwanadamu yakawa mabaya.
Yeah.
Sasa unapata pale mwanadamu akaanza kufanya dhambi. Na hapo ndipo baadaye gharika inakuja, watu wanakufa. Lakini sasa kama tunaweza kuwa kama society ya kumcha Mungu, tunaweza kupunguza visa vingi sana vya watu kutokuwa na nidhamu.
Yes.
Hasa watoto, na pia Vijana kwenye society. Unapata pia watoto, unapata kwamba nakiongea kuhusu watoto na maisha kwamba kuanzia tuseme grade 1 mpaka form 4.
Yes.
Alafu sasa mtu akishatoka pale unapata ni mtu mzima. Anapoenda college unapata anaishi peke yake na kuna mambo anaweza fanya, anakuwa na uhuru wa kufanya mambo fulani. So kama hatukuweka msingi akiwa mdogo, anapopata ule uhuru, ameingia college, ana uhuru sasa. Mwalimu hayuko kumwangalia anavyoishi kwenye hostel, mzazi hayuko kumwangalia anapoishi ndani ya hostel. Unapata sasa ule uhuru anaweza kutumia vibaya.
Yes.
Na pia wanafunzi hawa pia shida inatokea kubwa. So unaona maeneo yale wanachoma sana ni dorms.
Yeah.
So unapata kwamba wakati ambapo wamemaliza shughuli zao, wamesoma, wamemaliza, wamefanya michezo, wamemaliza, wameenda preps, wamemaliza, ule muda wanakuwa kwenye dorms wametulia. Sasa muda huo ndio mambo mengi yanafanya nini?
Yanafanyika.
Yanafanyika. Sasa ingekuwa vizuri kama mawazo ya mtoto akiwa pale aanze kufikiria mambo ya kiungu ndani yake, inakuwa vizuri. Sasa wakati kunakosekana ule uungu ndani yake, mimi husema hivi na leo acha nirudie kwamba wewe ni wewe wakati wewe uko peke yako na hauna mtu yoyote aliye na wewe. Sasa unapata wakati mtu akiwa peke yake, kwa mfano kwa room, kila ambacho anafanya ndio kinaashiria yeye ni nani.
Yeye ni nani.
Sio kila ambacho anafanya mbele ya watu. Kila ambacho anafanya mbele ya watu, hiyo ni kama show.
Yeah.
Hiyo sio wewe. Lakini wakati Saul yuko peke yake,
Yeah.
hakuna mtu wowote. Kila ambacho anafanya, kila ambacho anazungumza, anachofikiria, anachoangalia kwenye simu yake, linaashiria huyu Saul ni nani.
Yeah. Ni nani?
Umenipata? So wakati watoto unapata mara nyingi umeshafanya shughuli zao, umemaliza, umeoga, ule muda wa kwenda kupumzika. Sasa kwa sababu uungu, kumcha Mungu hakuko ndani yao, from there wataanza kugenerate mawazo mabaya, mambo mabaya wanaanza kuyazungumzia. Na ukumbuke dhambi inaanza kwanza kwa wazo. Alafu baadaye inakuja inapokomaa moyoni sasa, then from there mtu anaitamka na kuifanya. So hata tukimwona Kaini akimuua Abeli, hakuinuka tu akamuua. Kulikuwa na process.
Yeah.
Aliwaza saa kwanza, akasema sasa kwa sababu hii imefanyika hivi nitafanya, na kweli akafanya. Tunamuona pia, tunaona kifo ambacho mama ya Yakobo anazuia kati ya ndugu wawili.
Yeah. Ndugu wawili, yeah.
Kuna mkubwa na mdogo. Esau amechukua baraka za nani?
Za Jacob.
Yakobo
Amechukua baraka za Esau.
Yakobo amechukua baraka za Esau.
Yeah.
Anapochukua, Biblia inasema kwamba na Esau akazungumza. Na mtu hawezi zungumza akiwa peke yake. Ni kama alianza kuwaza kwamba siku za kumomboleza baba yangu zinakaribia. Na baba akishafariki nitamua huyu ndugu yangu. Umenipata? Sasa ni kitu ambacho kilianza ndani yake. Sasa ni kitu kinapangwa. Baba hajafa bado.
Hajafa.
Pengine baba na miaka 5 ndio afe. Lakini mtu anapanga tayari vile atakavyo baba akishaondoka, vile ambavyo ataua ndugu yake. Lakini sasa hizo siri zikajulikana. Mama akamwambia Yakobo, nasikia ndugu yako anapanga kukuua. Naomba usafiri uende kwa ndugu yangu ujombani kule, ukaekae kule, hasira yake kisha poa, ufanye nini?
Yeah. Urejee.
Urejee. Sasa nini kilikosekana ndani ya Esau? Mtu anaweza kukukosea, lakini kuna ule msamaha.
Yeah.
Wanaomcha Mungu wanakuwa na roho ya msamaha. Wasiomcha Mungu wanalipisha kisasi. So mara nyingi kini kikubwa sana ni kutokuwa na msingi ule wa watu kumcha Mungu. Tukichukua kwamba pia kule kumcha Mungu ni tunapata hekima, tunaerevuka. Hiyo kitu kituingia inakuwa vizuri.
Yeah.
Lakini leo utapata hata wazazi wanazuia watoto kwenda kanisani. Wanasema jamani, msiende kanisani, mfanye kazi. Mama anaachia watoto kazi nyumbani, anaenda kanisani.
Anaenda kanisani.
Sasa nani anafeli? Alafu mtoto huyu baadaye anachoma shule. Mtoto huyu baadaye anaua wenzake. Nani alianguka? Mzazi alianguka.
Mzazi.
Mama, mtoto hata bado mdogo, mruhusu aende Sunday school. Ile unaanza kumjenga katika msingi wa Mungu. Kumbuka hakuna mjengo ambao unaweza kusimama kama huna msingi mzuri. Pia tabia za mtoto akiwa mtu mzima haziwezi kuwa nzuri kama msingi uliweka mbaya. Kwa hivyo kama mzazi naongea kama mchungaji, so naomba tu kwamba kama wazazi tuzamishe watoto wetu kwenye mambo ya kiungu na kumcha Mungu. Alafu pia pale nyumbani ibada haianzii kanisani, ibada inaanzia nyumbani.
Nyumbani.
Kama pale nyumbani watu wamemaliza kula chakula cha usiku, vyombo vimeoshwa, ibada inakuwa pale fupi.
Leo hii baba anahubiri, kesho mama anahubiri, kesho nyingine pia watoto wanahubiri. Umenipata? Sasa tukifanya ibada, tukianzia ibada pale nyumbani, tutapata tumeweka msingi mzuri ambao watoto wanapotoka nje ya mlango already wana Mungu. Lakini sasa shida yetu sasa hivi ni kwamba watoto hawampati Mungu pale nyumbani, wanampata Mungu nje ya mlango. Sasa unapopata mtoto nje ya mlango, mtoto anapopata Mungu nje ya mlango, ujue amepata Mungu gani? Umenipata?
Yeah.
Nataka nikupe mfano. Mwanzilishi wa rege alikuwa ni mtoto wa mchungaji. Mtoto wa mchungaji yule ambaye hakupenda Mungu wa baba yake. Umenipata? Ni kama baba hakuweka msingi mzuri vile. Baadaye mtoto akasema mimi nitaanzisha dini yangu, lakini haitakuwa kama ya baba. Umenipata? Alipata Mungu nje ya mlango. Yafaa watoto wapate Mungu ndani, ndani ya nyumba.
Ndani. Sio nje.
Alafu tena kitu kingine ni kwamba mama unapata wakati mwingine mama haendi kanisani. Yaani baba haendi kanisani. Lakini mama anaenda kanisani.
Anaenda kanisani.
Sasa huyu mama pia naye ataanza kwenda na watoto, anaweza anza msingi mzuri kuwapeleka kanisani, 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 lakini watoto wanapokuwa kidogo wanaona kama mama naye ametuchosha na mambo ya dini. Mbona hata baba haendi na yupo, hata si wacha tukae nyumbani.
Haendi.
So wanakaa nyumbani kweli, kisa na maana baba hasali. Wakati baba hasali, watoto pia wanaasi dini. So unapata pale shida inaingia. Baadaye watoto wanaharibika. Lakini ingekuwa vizuri kama baba atasali, mama asali, watoto pia wafanye nini?
Mama asali, Wasali.
Wasali. Alafu dini ianzie pale nyumbani. Ikianzia pale nyumbani, jioni kuna ibada, alafu asubuhi unafunza watoto wako kwamba kabla hujaamka unamuomba Mungu, unamwambia Mungu hivi na hivi na hivi na hivi. Tutajenga society nzuri ambayo inamcha Mungu, wizi utapungua, ulevi utapungua. Hizi hatuhitaji, mimi naona kama Kakamega, hatuhitaji magereza mawili. Umenipata?
Yeah.
Hatuhitaji magereza mawili.
Mawili.
Na mimi naongea, wacha niongee hii hata kama nitatoka kwa topic kidogo, wacha niongee hii, Mheshimiwa Baraza, mahali ambapo ulipo, naamini unanipokea. Mimi nilikuwa naomba hivi, haya magereza mawili tubaki na hii moja. Ile ya Sikusa tutoe, au wafungwa wajazwe hapa, hii gorofa za nani, hii jela hapa jengo ya gorofa. Wawekwe hapa wengine, wengine wapelekwe Kisumu. We need an international airport. Tutaipata wapi? Hii Sikusa, huo uwanja ni mkubwa, shamba ni kubwa, inatosha. Town haiwezi kuwa city without an international airport. Umenipata? So the only place tunaweza pata mahali pazuri nini nini ni hapa Sikusa. So sasa tukiweka Sikusa hapa tuna nini? Lakini sasa unajua inabidi sasa, kwa sababu wasi ni mwingi, magereza yawe mawili.
Juu uasi imezidi.
Wasi umezidi. Lakini kama ni mimi mchungaji nasema jamani, wazazi tulee watoto vizuri kwa njia za kiungu, tumche Mungu. Hayo ndio mwanzo wa hekima, mwanzo wa maarifa. Na pia nasema kwamba na kumjua mtakatifu inamaanisha kwamba kumjua Mungu ni ufahamu. So mfahamu mtu ambaye ana elimu, mtu ambaye ameelimika, mtu aliye na wisdom, yule mtu ambaye anamjua Mungu. Umenipata? Alafu inakuwa sasa jambo la pili ni kwamba elimu ya shuleni ni ya kuongezea. Umenipata? Inakuwa vizuri. Lakini sasa shida ni kwamba nyumbani hatujaweka msingi mzuri, alafu sasa tunasukuma watoto wapi?
Shuleni.
Yes. Tunaposukuma kule inakuwa challenge kidogo. Alafu sasa wacha nije kama kanisa. Kama kanisa, ukifuatilia mahubiri yangu, kabla nihubiri Jumapili, nilichukua muda wa dakika kama 20. Nikasema leo nataka niongee na wazazi, nikamwambia wazazi, leo nataka nizungumze na nyinyi, nataka nizungumze na watoto wenu. Kaeni mtulie. Nikazungumza na wazazi, nikamwambia jamani, sisi tunachangia pakubwa mambo ya shule kuteketezwa. Jambo la kwanza ni kwamba watoto wetu hatujawahi kaa nao tukawaambia. Tukawaambia mimi ni product ya nyanya. Nyanya aliniambia kwamba kuchoma shule ni sawa na mtu kuua. Akaniambia mjukuu wangu usiwahi husika. Nyanya aliniambia vitu viwili. Akaniambia kwamba mjukuu wangu usiwahi husika kwa kuchoma nyumba yoyote, liwe ni ghala la mahindi, iwe ni choo, iwe ni jikoni, ama iwe ni nyumba yoyote. Akaniambia hata kama umepandwa na hasira kiasi gani, usiwahi fanya hivyo. Akasema kwetu kuchoma nyumba ni mwiko. Umenipata? Na akasema kwamba mtu akifanya hivyo lazima afanyiwe matambiko. Na mtu kama huyo asipofanyia matambiko anaruka kichwa. Sasa mimi nimekuwa kama nimebeba hivyo vitu. Jambo la pili akaniambia, mjukuu wangu ukiona mwizi anapiga mahali, anapigwa mahali, wezi wengine ni kwa sababu ya njaa. Usije ukachangia kumuua.
Umenipata?
Mm.
Lakini afadhali basi ashikwe, aende arekebishwe, baadaye arudi kwa society kama amefanya nini?
Mm. Yeah.
Na akasema kwa kumuua mwizi hamjaleta suluhu.
Amerekebika. Mm.
So ni vitu ambavyo nimeshikilia.
Mm.
Umenipata?
Mm.
Napita pale wanapiga mwizi na napita kando. Ama nawaambia jamani msimuue.
Mm.
Kama wakati mmoja mimi napita mahali napata mwizi anapigwa, nikatoa simu yangu nikapigia maaskari, nikamwambia jamani no, naomba tuokoe nafsi.
Mm.
Akifa ni hasara.
Mm.
Lakini akienda akarekebika tumefaidi.
Mm.
Maana hatujui kesho ndio mhubiri wa kesho.
Mm.
So mambo kama hayo hufanyika. Kwa hivyo mimi nasihi wazazi wenzangu, tuanze na kuzungumza na watoto wetu pale nyumbani. Tunapokaa na watoto tunawaambia jamani, mambo ya kuchoma nyumba sio tu shule, kuchoma nyumba sio vizuri.
Mm.
Hii nyumba imeshawahi muhifadhi mtu. Unachoma doma ambayo unalalia. Hiyo doma imekusaidia, imekukinga tokana na upepo, tokana na mvua, tokana na jua.
Mm. Mm.
Sasa inakuwaje leo unakosa shukrani mpaka unakuja unafanya nini? Unaiteketeza.
Ni sasa mtu kuvunja sahani.
Sasa ndio hiyo umelia mchana, umesahau pia jioni unahitaji.
Jioni. Eh.
Sasa haifai kabisa.
Mm.
So wazazi kama wazazi tufanye hivyo. Alafu kanisa, jukumu letu wachungaji. Wachungaji tuchukue nafasi ya kukaa na watoto wetu.
Mm.
Nimeanzisha kitu mimi.
Mm.
Nimeanzisha break ya kunakuwa na break, watoto wanakunywa uji.
Mm-hmm.
Sasa kwenye ule uji wanapokunywa, kwanza kuna watoto nyumbani hawanywi uji.
Yeah.
Wanakataa uji.
Mm.
So wanapofika kanisani, sasa huyu ni pastor, sio mama anawaambia. Unajua wanaona ni kama mama anawalazimisha kitu wasichokitaka.
Mm.
Lakini sasa hapa ni uji umekorogwa. Nasema watoto tupange laini, tunapanga. Alafu naambia jamani watoto, hey, nataka tunywe uji tukizungumza. Umenipata?
Mm.
Sasa pastor ni mchungaji anamwambia. Sasa imagine nimemaliza sasa ni kama wiki ngapi? Kama tatu nikifanya hivyo.
Mm.
Hata watoto walikuwa wanywi uji nyumbani, kanisani wanakunywa.
Mm. Wanakunywa uji.
Alafu jambo la pili pia nachukua ule muda kuwazungumzia. Naambia watoto jamani, fanye kwa mfano mambo ya pombe ni mabaya.
Mm. Mm.
Mambo ya sigara ni mabaya. Sasa kwa wakati kama ule mtoto anakunywa, mimi pia nachukua uji kiasi kiasi, nusu ya kikombe.
Mm. Mm.
Naambia jamani, tumekaa sasa tunazungumza. Maana hiyo nimepata kwamba wazazi wengi wako busy kukaa na wanafunzi na watoto inakuwa vigumu.
Yeah. Yeah.
Sasa nakaa kama nafasi ya baba.
Mm.
Naambia jamani, wamenizunguka. Naambia wazazi, wanafunzi, wanaweza wapigia hadithi. Alafu nakuja kwa maneno ya ulevi na uvutaji, hayafai.
Mm.
Jambo la tatu, ya maneno ya shule. Ukiwa shuleni, vile mimi pastor na kujua hapa, nataka hata shuleni nikujue hivyo.
Yeah. Mm.
Naambia nikisikia tu umekosa shuleni, babako hatakuja, ni pastor mimi nitakuja. Na siku hiyo utaniamini, sitakuja na Biblia, nitakuja na kiboko.
Mm. Mm. Na kiboko.
Nitakuja ofisini nitoe mshipi wangu, hata kama serikali imekataa, nitakuweka viboko kwanza, alafu mengine tuongee baadaye.
Mm. Mm. Mm.
So nikizungumza unapata watu wamefurahia, wanafanya vizuri na inakuwa na toka wakati huo.
Mm.
Wazazi, hata ukiangalia simu yangu, wazazi wamekuwa wakituma messages kwamba pastor, nashukuru mtoto wangu amerekebika, mambo yako hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo kama kanisa, kama mchungaji, mchungaji ni baba.
Mm. Mm.
Ndio maana unaitwa baba mchungaji. Mchungaji sio kwa wale wazima tu. Alafu tunaachia mwalimu wa Sunday school majukumu mengine.
Mm. Mm.
Kama mchungaji, mtoto akipotoka siku ya mwisho mchungaji utaulizwa.
Mm.
Mama akipotoka utaulizwa, baba akipotoka utaulizwa. Sasa si eti mtoto unambagua. Wachungaji tukae na wanafunzi, tuwapatie ile elimu ambayo inahitajika, yale mawaidha, ile wisdom ambayo wanataka from their pastor, ili kwamba anapotoka pale ajue kwamba kazi ya mchungaji, kile ambacho mchungaji anataka kutoka kwake sio tu kupita mtihani. Mimi kama pastor mimi nakuombea.
Mm. Yeah.
Jambo la kwanza, fanya vizuri mitihani yako. Jambo la pili pia nataka nisikie wewe ni mtoto mzuri, mtoto msafi, mtoto mwenye anahusiana vizuri na watoto wenzake, mtoto mwenye pia ana nidhamu kwa walimu wake.
Nzuri. Mm. Mm.
Sasa napoongea vile inakuwa vizuri. Kwa hivyo kama wachungaji, naomba tu tuzungumze na wazazi, tuzungumze na watoto. Kwenye video yangu ya Sunday, nakumbuka niliongea kuhusu mambo mawili concerning wazazi.
Mm-hmm.
Kaambia wazazi, unaweza kuwa na mtoto na akushinde.
Yeah.
Unapokuwa na mtoto na akakushinda, usimsukume shuleni.
Mm.
Mlete kwa mchungaji. Wacha mshinde mchungaji kwanza.
Mm.
Kaambia mimi ukiniletea mtoto hatanishinda, maana jambo la kwanza nitamzungumzia.
Mm.
Na kawaida wanaheshimu wachungaji. Unless kama mchungaji ana
Ana.
heshima nzuri.
Mm.
Lakini sasa kama ni mchungaji ana heshima nzuri, watoto watakusikiza. Alafu tena kuna wakati kama mchungaji unashuka kwa kiwango cha wanafunzi.
Mm.
Sasa inakuwa sio unaongea, unawapa nafasi au waongee ndio waelewe vizuri, alafu upate jinsi ya kuwasaidia.
Mm.
So kwa nafasi kama ile, mchungaji, kaa na watoto, zungumza nao, wasaidie, wape mwelekeo kabla hujawaombea. Imagine Every term ikielekea kufunguka, Sunday ya mwisho huwa ni prayer day, Kwangu.
Yeah. Prayer day.
Sasa kwa hii prayer day, before I pray for them, wanaambia nani alianguka mtihani? Nyosha tu mkono, ambia usiaibike, nyosha tu mkono wako na kuombea, huenda muujiza wako uko na hapo. Na pia unajua akishainua katikati ya wanafunzi wenzake, ainue mkono na nimuombee, huyo mtoto ataenda ang'ang'ane, maana next hata ka ainue mkono tena katikati ya wenzake. So unapata kila anajaribu, anajaribu, anafanya vizuri. Jambo la pili pia, wakati ule ndio wanachukua nafasi kabla sijawaombea na wazungumzia. Mnapoenda shuleni wanangu na watuma, ndio maneno nawatumia. Wanangu na watuma mwende shuleni. Mnapoenda mi baba yenu wa kiroho ninawaombea.
Yeah.
Na nyinyi msiniangushe, nyinyi nao mweke bidii, make us proud. Na kumbe kuna wakati nilifanya hivyo. Was it 4 years ago? Nilifanya hivyo. Na nilishangaa mwanangu kwa wale nalea kanisani alikuwa number 1 Kakamega Primary. Anaitwa Barak. Anaitwa Barak Kuya. Aya, mwanangu mwenyewe nimezaa akawa na marks 412. Aya, mwingine tena walipita vizuri. Yani kanisani kwa wanafunzi kwa mara ya kwanza kanisani nikawa na wanafunzi mpaka nasherekea jamani, na naimba pale barabarani tunafanya. So kwa sababu nilikuwa nimewazungumzia kila wakati, nazowazungumzia nawazungumzia nawazungumzia, nikaona matokeo kweli, nikafurahia. Na pia niko sure mwaka huu watoto watafanya vizuri kwa kila ambacho ninafanya on the ground na vile nawazungumzia. Alafu mimi wasingoje eti mzazi ndiye atume nani, atume pocket money. Wanafunzi wale wako kanisani wanajua. Akifika mahali alemewe, ana namba ya mchungaji, namba yangu ni rahisi wameshika. Anapiga, anaambia mwalimu, this is my pastor, call him. Anapiga simu. Anapopiga simu naongea naye, kama na kitu kidogo kwenye simu natuma. Umenipata? Sasa ule uhusiano wangu na wanafunzi uko dhabiti. So chochote ninachowaambia wanakifanya. So kabla sijawaombea nazungumza nao. Kishazungumza nao, kisha baadaye nawapatia baraka zangu. Alafu tena wanapokuja wanawaambia kwamba unapofunga njoo unione na report card yako. Wewe umeanguka, umepita, njoo unione. Tukiweka mikakati kama hiyo, tutapata wanafunzi vile tunavyowajua wapi kanisani, hivyo ndio tutawajua nyumbani, hivyo ndio pia tutawajua wapi shuleni. Lakini pia mchungaji ukikosa nafasi na au watoto watakuwa unawaona tu kanisani, lakini nyumbani ukiambia yale wanafanya unashtuka. Na pia jambo lingine ni kwamba pia kule shuleni ukisikia yale ambayo wanafanya utashtuka. Alafu tena apart from that, mimi nimetembelea wanafunzi kadhaa, si eti ni watoto wangu, lakini sasa wanashiriki kanisani. Unapata kuna prayer day ama kuna siku ya wazazi, unashangaa tu kwa katikati ya wazazi pastor amekaa. Sasa nawapa pia changamoto. Umenipata? Hata kuna mwingine ata request anaambia mama yake, siku ya prayer day naomba tu uongee na pastor mje naye. Umenipata? Na watembelea hivyo, na unapata kwamba kila ambacho utamwambia mkiwa shuleni, ukiwa kanisani, unapata anashika kabisa kabisa. Hata kama alikuwa mtoto mbaya, anakuwa mzuri. Mimi na kuna wanafunzi ambao hata juzi nimeenda matanga mahali, mtoto fulani akaja akanisalimia naye heshima sana, mpaka karibu nitokewe na machozi. Kwa sababu gani? Alikuwa msumbufu. Baba akaja akaniambia kumuhusu, nikamwambia naomba uniletee mtoto nizungumze naye. Nilipoongea na mtoto na nikaweka ule urafiki wa karibu, nikamwambia pocket money usiombe baba yako, niombe mimi. Niombe mimi. Sasa ikifika wakati anahitaji ananipigia simu, natuma. Mpaka amaliza form 4. Sasa hivi walikuwa wanasema ameharibika. Huyo mtoto saizi ni mzuri, anaenda college. So kama wachungaji tuchukue nafasi, maana siku ya mwisho tutatoa hesabu, maana au pia ni kondoo chini ya uangalizi wetu.
Ni kondoo
Tukifanya hivyo Mungu atatubariki na atatutenda mema.
Umejua jana nilikuwa nakuja kazini.
Yes.
Nilikuwa napita pale kwa soko ya Masingo. Kuna kijana tu mtoto barabara tu mtoto tu wa shule alikuwa anakula nyasi.
Oh, niliona hicho kitu kwenye mtandao, eti kuna mtu anakula majani mahali.
Hapa tu nilienda nikashuhudia. So kitu ambacho niliangalia nikaambia watu wanafanya vibaya ni ile watu walikuwa watu hawana utu, wanamwagia maji.
Hapana.
So mi nikamwambia kama huyu angekuwa ni mtoto wako, ungekubali afanyiwe vile wewe unafanyia mwingine hivi?
Haifai.
Nikawaambia kitu yenye mnafanya sio kizuri. Kitu yenye mnafanya mnabeba hii mambo mkipeleka kwa watoto wenu.
Hapo ni kweli.
Juu huyu mtoto hatujui ni nini kiini chenye kimefanya aanze kula ya majani.
Kula majani. Ndio kuna uwezekano. Wacha niongee kitu. Issue ya kula majani Sio ishu ya kiungu. Ni ishu ambayo iliwahi tumika kwenye Biblia, ndio, wakati mfalme alikuwa amekosa. Sasa akabadilishwa akawa kama mnyama. Sasa pale kweli akala majani. Umenipata? Lakini sasa uelewe, mtu unapoenda kwa mganga, maana mara nyingi ni kitu ambacho waganga wanakitumia sana kujipatia umaarufu. Kuja kumgeuza mwanadamu kula majani, wakati anakula majani, mwili wa mwanadamu haujatengenezwa. Maana hata wewe unasukuma, sukuma ni majani, lakini hauwezi kula ikiwa mbichi. Umenipata? Lazima ufanye nini?
Uichemshe.
Hata mitishamba hii hakuna mtu anakula ikiwa mibichi, anananilia na inachemshwa, inafanywa nini? Sasa kile kitendo cha kumsababisha mtu kula majani sio kizuri. Alafu kama mimi ningekuwa pale, mimi ningemwambia kijana amke basi. Maana hii ni nguvu ya giza imemsababisha akawa hivyo. Sasa mimi ningekemea hiyo kwa jina la Yesu na angekuwa yuko sawa. Lakini sasa pia baada ya kufanya vile, sasa sisi tunafunikia makosa. Baada ya pale ningejua kwamba kiini cha yeye kula majani amemkosea nani akamfanyia hivyo. Maana mara nyingi tunapata vituko vingi. Nakumbuka kuna kesi nimekuwa nayo mbaya ambayo ilikuwa inahusu CID. Mtoto ameokota, amepata simu mahali, ametamani simu, wenzake wana simu, wanaweza kutumia simu hizi smartphones. Na mtoto wa kisichana yeye hawezi, wazazi wake hawezi kuafford kumpatia that smartphone. So akapita mahali akapata watu wamezubaa, akapata simu imeachwa mahali. Pesa zilikuwa na simu ilikuwa. Hakugusa pesa, akachukua simu. Baadaye mama akamwona naye akamwambia, jamani, yeye hiyo urudishe. Sasa jinsi ya kurudisha, najua ni ya fulani lakini hawezi kurudisha. Nikamwambia jamani, hiyo simu niletee. Akaleta simu ikaja. Nikauliza mwenyewe ni nani. Nilipoambiwa mwenyewe ni nani, nikampigia simu aje tukutane. Tukakutana, kapata pia ni ya mchungaji. Nikazungumza naye kwa njia ya unyenyekevu sana kwamba hii kesi tui drop. Kwa sababu aliyeiba kwanza ni mwanafunzi wa primary. Na kisa na maana nimemuoji sana. Nimepata kwamba alikuwa anatamani simu. Alafu jambo lingine ni kwamba tukifika mahali pa kumpeleka hata cell, anaweza mpeleka ndio. Lakini kwenda kukutana na watu ambao wezi, wauaji, hasa tutakuwa tunamharibu sana.
Wauaji.
Nikamwambia sasa kwa sababu imefika kwenye meza yangu, niruhusu nifanye nini? Na ukumbuke ilikuwa ni police case ina CID. So ikabidi CID tena waje. Tukae kikao, tuzungumze, wanielewe, wakishanielewa waelewe msichana, wanielewe mimi, waelewe msichana na lengo lake, kisha baadaye waje wa drop nini?
Hiyo kesi.
Hiyo kesi. Haikuwa kazi rahisi. Kama mchungaji pia nilienda mfukoni mwangu, nikatoa pesa. Nikasema hii kesi tunaimaliza. Kuna vitu ambavyo the owner wa simu alikuwa anasema kwamba vimepotea. So I took my money, nikamfanyia clearance. Hata anasema ID ilikuwa imepotea. Nikachukua pesa nikampatia kwenda kurenew na nyingine. Nikamaliza kila kitu. So mbona nafanya hivi? Nataka huyu mtoto hata kama ni mwizi ama hiyo tabia ilikuwa imetokea ndani yake, tumrekebishe. Kwanza hata sio mtoto mwenyewe sio mshirika wangu. Lakini nikafanya hivyo. So kufika mtoto, kuna kuteleza, mtu anaweza teleza, akajipata amekosea, kuja kumweka afanye hivyo ni kumuumiza. Once yale majani amekula kweli, akayameza, mtoto huyo, mtu huyo yafaa, in fact hiyo ni operation yafaa afanyiwe. Maana ukipata jani ili nyazi imekwama kwa utumbo, imekataa kutoka, hiyo ni operation direct.
Nyazi.
So kwa issue kama hiyo sio nzuri sana, sio nzuri. Hata wale wanafanya vile ni sio nzuri sana. Wanaweza tumia njia nyingine, lakini siungi mkono sana. Na pia issue kama hiyo ikitokea, wananchi siku hizi utu umekosekana. Mtu anapata ajali, unapata wanachukua video wanatuma kwa mitandao, lakini yule aliyeumia anagagaa pale chini. Kwa hiyo kitendo cha kwanza ni kwanza kumkimbiza hospitalini. Alafu mengine yafuate baadaye. Lakini hawafanyi hivyo sasa hivi. Utu ni siku za mwisho jamani.
Na tena leo mwingine tulikuwa tunakuja na huyu senje wa bana. Huyu mwana anashughulika na, tulikuwa tunakuja naye tu town tu vizuri. Kijana akatupita tu. Na kijana akipata gate iko open, anaingia. Na anatoka. Na ni kijana mzuri kabisa. So ndio tulikuwa tunaulizana na yeye. Tulikuwa tunaulizana na huyu mwana anashughulika na kipindi ya watoto. Huyu ni kijana na ni wa shule. Anaweza kuwa mmoja kwa wale ambao walikuwa kwa ushirika ya kuchoma shule ama ni nini. So tulikuwa na mawazo. Ukiangalia kijana mwenyewe ni kama hatumii dawa za kulevya. Unaona? Lakini ni kama kichwa imeanza kwenda. Na ni kijana mtoto wa shule, ukiangalia vizuri anaweza kuwa ako form 3 ama form 2.
Sasa
Akienda sana ndiye anaingia form 3.
Kile ambacho mimi naweza zungumza na wazazi, mtoto yoyote aliyehusika kwa kuchoma shule, maisha yake automatically yamekuwa diverted.
Yes.
Hayatakuwa mazuri. So kama mzazi unaweza kufanya hivi, huyo mtoto jambo la kwanza ni kumpeleka kanisani. Kumpeleka kanisani, alafu akae na mchungaji, aconfess kwamba pastor, ABCD ilifanyika upande wangu, either nilihusika ama sikuhusika. Then kuna njia ya kumwombea msamaha, alafu unamuombea kumrudisha. Then from there maisha yake yawe mazuri. Lakini mzazi usio na mtoto nyumbani ambaye alihusika kwa kuchoma shule, alafu baki naye vile umfunikie. Unataka uniambie kwa mfano hao wanafunzi ambao walichoma wenzao, maisha yao yako sawa, hata kama walikuwa driven na nguvu fulani, wakati wanarudi kuwa sober, hata wakiwa cell ninavyoongea hivi, mioyo yao inahukumika.
Yes. Yeah.
Umenipata? Na kila ambacho ile hali ambayo unajua unaweza fanya kitu usijue kwamba matokeo yatakuwa hivi.
Yeah. Yeah.
Umenipata? Unaona kama watachoma au pengine watoke ndani wafanye nini, lakini baadaye wakaja wakafa. So hata anapofuatilia hiyo anahukumika ndani. So unapata maisha yake hayatakuwa mazuri mpaka God's intervention.
Yes.
Mungu aingilie kati.
Aingilie kati.
So sasa kila hicho ndio naweza ambia wazazi kwa sasa hivi. Wazazi wenzangu, tukae na watoto wetu tuwahoji. Kama kuna mahali mtoto alihusika, aidha kuchanga pesa ya kununua petroli, ama yeye alitumwa, ama alihusika direct. So ni kukaa tuna mzazi na mtoto akwambie ukweli, alafu unaweza kumpeleka kwa mchungaji. Alafu akakiri dhambi zake, akatubu dhambi zake, kisha baadaye akaombewa na akafanyiwa deliverance. From there hatima yake itakuwa sawa. Lakini usipofanya hivyo, baadaye miaka miwili mitatu minne huku mbele utaanza kulia. Unapata wamekuwa walevi kupindukia, ama wanaanza tabia vichwa vinaruka, ama unapata unakuwa na premature death, ama unapata unakuwa na nani na yani anasoma lakini afanikiwi kwenye maisha.
Yeah.
Ni ile mbegu ambayo alipanda. Umenipata?
Na utapata wengine sasa wameanza ile spirit zinawaingia ndani. So utapata huyu mtoto kuua mtu sasa anaona sio kazi ngumu. Utapata ni kazi rahisi tu. Anaona tu mtu ni kama kuku, kwa sababu zile spirit ziko ndani yake zinamsukuma, kama ulitumaliza sisi, mbona usiue huyu?
Hiyo ndio shida kubwa sasa.
Sasa unaona hapo tena ukiangalia zamani mtu alikuwa kama mtu ameua mtu hakuwa anaweza kuingia kwa boma. Kitu ya kwanza alikuwa anasimamishwa huko nje, wamfanyikie tambiko fulani, si ndio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Alikuwa achinjiwe kama kondoo au mnyama, wafanyike tambiko fulani pale, au ndio arudi aingiane kwa wenzake.
Yes. Hapo ni kweli.
Lakini siku hizi unaona wale waliua walichomea wengine shuleni wakafa, still wakatoroka wakaenda wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Sasa amebeba hiyo spirit na kuambukiza wengine.
Ameambukiza nyumbani kitambo. So unaona hii hao watu wote sasa utakuta hii familia kuna vile haitakuwa inasa maisha yao, au vijana au hata wengine wataanza kuharibika kama vichwa. Utapata wengine pale watakuwa kama mazuzu. Utapata wengine yani hawatajielewa masomo.
Kabisa.
Utapata vitu inaanza kufanyika kwa hii boma ambazo havifai.
Ni kweli.
So tunapata hao watoto hata ukitoka shuleni lazima mzazi hata kabla ukaribisha mtoto shuleni, umesikia hiyo shule imechomeka, kitu ya kwanza kabla huyo mtoto afike kwa boma asimame, umuulize kiundani kabisa, ulikuwa mmoja wao ama hapana?
Ndio hiyo kabisa. Mimi wanafunzi wale tulisoma nao wale walikuwa na mislead wengine pengine kuvuta bangi, kunywa pombe, wale walikuwa wanajibishana na walimu. Unajua mimi nimesoma miaka ambayo unapata mwanafunzi na mwalimu wanalingana.
Anatoshana.
Nakumbuka kisa kimoja, mwanafunzi mmoja na mwenzake wakaanza kupigana. Walimu walijifungia staff room. Wanaume wawili wanapigana wapi?
Wanaume wawili wanapigana nje.
Wanapigana nje. Yule mpaka mnapigana ngumi, wanaanza kutupiana mawe. Nafika mahali mpaka wanachomoa visu.
Sasa ni vita za kuuana.
Sasa ni vitu vya kuuana. Sasa yule ukilemewa ni mbio.
Ni mbio.
Umenipata? Nakumbuka hata kuna mmoja aliwahi pigwa karibu afe. Jiwe kubwa kichwani, Akaenda akawa admitted kwa muda fulani.
Kichwani.
Alafu anarudi anasema vita vyetu havijaisha na fulani. Sasa mwalimu anamwita kwa parade anamwambia jamani, yafaa sijui tuongee. Anamwambia hapana, mimi hasira yangu na fulani haijaisha. Huyo jamaa tu nitaua mpaka anasema hivi, nitalipisha damu yangu.
Damu yangu hata msinisaidie, damu, najua vile nitalipisha damu yangu.
Mm.
Kwa hiyo fulani. Sasa ikabidi intervention ya mzee wa mtaa.
Mm. Mm.
Sasa sio shule.
Sasa sio shule.
Mzee wa mtaa, familia iitwe huku, iitwe huku, alafu baraza inakaa.
Aingilie. Mm. Eh.
Alafu ndio waongee, wanasameheana kwa baraza. Wanafunzi wangapi?
Wawili.
Hiyo ndio wakati mimi nimesoma. So wale walikuwa wanajibishana na walimu nini nini nini.
Mm.
Sincerely speaking before God, wengi walikufa, hawapo.
Mm. Mm.
Hawapo. So kurekebisha tu maisha ya watoto wetu, kuzuia premature death na sarakasi nyingi kwenye maisha ni kuwapeleka kanisani.
Mm. Mm. Yeah.
Wamche Mungu, watubu dhambi zao, kisha baadaye nani itakuwa nzuri.
Mm.
Alafu pia wazazi tusiwe watu wa kulalamika kila wakati.
Mm.
Pia ni vizuri pia watoto hata kama ni mbaya, kaa naye, shuka tu chini kama mzazi, kaa naye, alafu umsikize.
Mm.
Usiwe wa kuongea kila wakati.
Mm.
Na wakati mwingine pia ni vizuri wewe unampa mtoto nafasi, anajieleza, anajieleza, anajieleza.
Mm.
Maana kama mzazi before hata shule zifunguke, unaweza kuwa una picha, unajua nini kilifanyika shuleni.
Mm. Mm.
Kama mtoto atajifungua akakwambia jamani, sisi pengine chakula ndio shuleni, chakula ndio kibaya.
Mm.
Mwingine atasema pengine walimu ndio wakali, wengine sijui nini nini.
Mhm.
Kulingana na hiyo ile ambayo wanafunzi pia watafanya. Alafu kile nilikuwa nataka niombe serikali na pia na shule, baada ya hii yote kufanyika, wakati watoto wanarudi shuleni, kuwe na kikao cha wazazi, walimu na wanafunzi.
Mm. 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 Yeah. Walimu, wanafunzi. Ehe.
Umenipata?
Mm.
Maana hii tunarekebishana.
Mm.
One, mwalimu wakati mtoto umekuwa na mzazi wakati umekuwa nyumbani na mtoto, alikuambia shida ilikuwa nini, then unapeleka maoni kile ambacho ulipata, mfanye inquiry, umepata information fulani, itasaidia shule.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kwamba next time walimu wafanye uchunguzi wao, wazazi wafanye uchunguzi wao, alafu pia wanafunzi pia watafanya uchunguzi pia, watajua ni nini nini, alafu tuje tuweke vichwa vyetu pamoja, tujue kabisa shida kubwa ni hii na hii na hii, then tuisuluhishe.
Mm. Mm. Mm.
Maana hizi shule hizi ndio bado tunahitaji zitusaidie kesho. Bado sio wazazi bado wanazaa.
Yeah.
Tena hawa watoto tu hawa ndio bado wanazaa.
Hawa hawa.
Mzazi saizi mimi sizai.
Hata kuna message imeingia hapa.
Lakini
Anasema, tafadhali mchungaji, mnieleze ni mbona watoto wa shule wengi siku hizi wanapachikwa mimba wakiwa shuleni. Shida inaweza kuwa ni wapi?
Shida ya watoto kupachikwa mimba, one ni nani? Vyakula ambavyo watoto wanakula.
Mm-hmm.
Unapata kuna madini ambayo yanasisimua mwili kwenye hivi vyakula.
Mm.
Sasa unapata mtoto mdogo ukimwangalia, mtu mwingine akimwangalia, anamwona kama mke.
Mm.
Wakati ukiangalia miaka jamani, under age.
Mm. Mm.
Mtoto wa 14 years ukimwona sasa hivi unamwona kama mwanamke mzima, na sio hivyo.
Mm. Sio hivyo.
Vile vyakula tunakula leo.
Mm.
Unapata kwamba vyakula ambavyo vilikuwa vinaliwa zamani, nani anakula miogo leo?
Ni ngumu.
Hata wewe tuseme tu kweli, wewe tu kwako swali umepika miogo mwisho lini?
Hiyo hata sikumbuki.
Unaona? Hivyo vyakula hakuna, vimewekwa nini?
Mm.
Mkate.
Mkate.
Sasa unaona mkate hata saizi unaweza pata na kitambi, sisi nina pesa, nakula mkate sana.
Mm. Mm.
So
Alafu umejua amepunguza kitu yenye ameleta sana, watu siku hizi wamehamia kwa mandazi.
ndio hiyo sasa.
Na hii mandazi iko na yeast, wengine wanaweka baking powder. So unapata hao watoto wanakula mafuta.
Wakati wetu tulikuwa tunapikiwa githeri shuleni, lakini inawekwa mafuta taa.
By the way, mimi nilikuwa nauliza hii swali, mbona githeri ya shule ilikuwa na mafuta taa?
Siku za waweki. So
Siku hizi wanakaanga, wanawekea ndani nyama, wanajaza ndani waru, mtoto anakula anashiba.
Ndio hiyo sasa. Alafu tena unapata mtoto, wakati mtoto pia anakula, unajua mtu yoyote, mtu akishakula akashiba.
Mm. Mm.
That's why Biblia inasema kwamba mtakapokula na kushiba msinisahau.
Mm. Nikishiba.
Mungu amesema mwenyewe. Sio wakati una njaa.
Juu alijua.
Sio wakati una njaa.
Juu alijua huyu mwanadamu akishakula akishashiba.
Anaweza fanya chochote.
Shughuli na Mungu anaachana nayo.
So mzazi, wakati mtoto wako amekula, umempatia chakula, amekula akashiba na ana Mungu ndani, nataka nikuulize wewe mzazi, atafanya nini next?
Mm. Mm.
Kama ni kijana barubaru atatafuta girlfriend.
Mm.
Kama ni msichana atatafuta nani? Boyfriend. Matokeo ni nini? Ujauzito.
Mm.
So hiyo ni one. Sasa bado tunarudi tu pale kwamba apart from kuwalea, kuwapa malazi mazuri, nguo nzuri, kuwapa chakula kizuri, pia tusisahau chakula cha kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Tunapofanya vile wanakuwa na ile. In fact leo nimechukua muda mwingi kuongea na wanafunzi wale walikuja.
Mm. Mhm.
Leo nimekuwa na timu nzuri sana ya wanafunzi.
Mhm.
Wanafunzi kama sijui 6, Acha nione wangapi, walikuwa 3, nani, 2, 2, 2, kama sita. Nimekuwa na kipindi kizuri sana nao kwa one on one. Nikachukua muda mzuri sana, mmoja wa college, alafu nimekuwa na wengine wale wanasoma na kuna wale ambao wamemaliza. Nimekuwa na kipindi kizuri sana. Ile nafasi ya Mungu kwenye maisha yao. Waelewe yeye ni mwanafunzi ndio, lakini ana Mungu aliyefanya nini? Aliyemuumba.
Yeah.
Na sasa pia kuna nafasi ya Mungu kwenye maisha yake. Lazima sasa abalance kila kitu. Abalance masomo, maisha ya kawaida, na pia balance pia na uungu ndani yake.
Yeah.
Sasa akiacha kimoja, amepotea.
Amepotea.
Yes. Sasa tunapofanya vile ushindi unaonekana. Kabisa, kabisa, kabisa. Alafu tena jambo la kwanza nimesema ni chakula. Jambo la pili ni kile ambacho watoto wanaona.
Yeah.
Umenipata?
Siku hizi hizi simu.
Hizi simu. Hizi simu zina vitu, zina vituko. Hizi simu, yani hakuna kituko ambacho hakiko kwenye simu. Wana Google, wanapata.
Alafu kuna kitu imekuja inaitwa AI. Sasa hiyo ndio imeharibu.
Sasa ndio hiyo jamani. So, ni muundo wa maisha saa hizi, mabadiliko yamekuwa mengi. Kile ambacho wanakula, kile ambacho wanaona, na marafiki ambao wanakuwa nao. Pale kanisani kuna uwanja. Na huo uwanja, alafu najua mimi nimeweka wifi kanisani. So inapofika jioni, unashangaa wanafunzi wa shule saa 1, saa 1 hivi, wa kike na wa kiume wako pale. Hapo barabarani, hapo wamejaa, wanatumia wifi ya kanisa. Wana download vitu vya kwenda, wana download waone usiku. Umenipata? Sasa inakuwa sio vizuri sana. Sasa hujui mtoto wako anaona nini wakati amejifungia bedroom, ama amejifunika blanketi, ndani ya hii blanketi ana simu, ndani ya blanketi amejifunika na nini?
Na ana simu.
Hujui anaongea na nani? Na pia jambo la pili, hujui ana watch nini. Sasa imechangia pakubwa sana kwa hizi tabia kuwa mbaya. Maana unapata, kwa mfano, kama ataona pornographic movies. Hebu niambie, anapoamka asubuhi ama huo usiku, anafanya nini ndio alale? Ama anapoamka asubuhi, anakuwa na mawazo gani? Unaona? Inakuwa imemchafua. Inachafua maisha ya mtoto, inachafua mawazo yake na akili zake. Unapata amemess. Yeah. So, wazazi pia tuangalie, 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 turegulate ule muda watoto wanakaa kwa TV na pia ule muda wanakuwa na simu zao. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumesaidia kizazi kinachokuja. Yeah.
0733505904, nokhupa isimu yeneyo khandi khulaba khutiranga, khandi noruma oburume nga lwa abandu barumanga ano oburume, khulaba nikhubusomanga. Kho khwenyanga okhubolere kama ewe Muluya wanje, abana befu bakoreranga ena? Ewe ololanga abana bano bakoreranga ena? Nukhwenyanga khumanye ewe omwibusi osinjirire ena? Ewe ololanga wa abana bano bakoreranga ni ena? Khwakhuwesia emifano eminji sana echa abana bano benjirangamo na abana bakora. Kho nawe kama omwibusi uli ango awo, oli nende omwana, mwana wisukuli, mwana wao ali nende isimu, omwana wao ali nende itablet, eshalolanga khu tablet yao ino ni shina? Khuli nende shindu shilangwa mbu monitor. Kuna hii kitu, pastor, inaitwa monitor. Unaweza weka kwa simu yako. Ile yenye mtoto anaona, wewe
Naweza iona.
Saa ile anafungua kwa simu yako naye, bila ana browse hivi, nawe tena unaona chenye anaona. So simu yake umeiunganisha na simu yako. So akifungua, akienda YouTube, Utaona ameingia YouTube, ndio huyu.
unaona.
Mko naye pale. Akifungua kitu fulani, akienda wapi, mko naye pale. So utakuwa na muda mrefu, muda mzuri wa kuangalia mtoto wangu anafanya nini? Anaona nini kwa simu. Hata akiwa wapi, akiwa shuleni. Saa ile anafungua tu hivi. Alitoroka na simu akaenda shuleni. Saa atazima, Upande wake itaonyesha hayuko on.
Yes.
Saa ile anawasha hivi, akianza tu kupitia kwa simu, inafunga. Sasa ni kama wewe sasa wewe ndio una scroll kwa simu yako. Hiyo tena nimeona vile hawa technician wameleta hii kitu, itasaidia.
Kabisa, kabisa.
Juu mtoto akiwa na simu, hawezi jua ni nini anafuatilia kutoka kwa hiyo simu.
Amen. Kabisa, kabisa, kabisa.
So hiyo ni app ambayo itabidi ukiwa na mtoto na ako na simu, wazazi waweke kwa simu, chenye anafanya, wewe naye ufanye nini? Uone.
Amen.
Wacha tuchukue hiyo simu.
Asante.
Halo, Luhya TV? Halo?
Sauti yake inatoa.
Alikuwa anataka kujisikiza tu ndani ya TV.
Oh, radio. Oh, hiyo ni TV ilikuwa naongea, sio yeye.
Yes.
Oh, pole.
Yeye anasema, "Halo Luhya TV, ni Beatrice kutoka Kabras. Kitu ambacho kinachangia sana watoto wetu kuharibu shule au kupata mimba za mapema ni sisi wazazi. Lawama ni kwa wazazi sisi. Lazima tukae na watoto chini, tuwaelekeze." Ehe, huyo ni Beatrice.
Amen. Beatrice, Mungu akubariki.
Halo Luhya TV.
Leo habari ya jioni, mwana wa huyu.
Mulamu sana, Mwami Nathan.
Habari ya pastor?
Nzuri sana.
Muko mjadala hiyo ni mzuri na ni mgumu tena.
Yes.
Kwa sababu yenye inakuwa vigumu ni hivi. Sisi pia wazazi tumezembea sehemu nyingine kwa sababu ya discipline. Na serikali ndio imefanya hii discipline ikakuwa chini, kwa sababu hata unapopiga mtoto wako ambao umemzaa,
Yes.
unakuta wamekushika, wamekufungulia kesi. Sasa imefanya sisi kama wazazi tumeogopa sana kudiscipline watoto wetu.
Ni kweli.
Mtoto anapoenda kwa shule, pia kule mwalimu anapopiga mtoto, anachukuliwa hatua na serikali. Wakati tulikuwa tukisoma kwa shule zamani, kama umepatikana makosa, ulikuwa unawekwa kwa kishiku, unang'oa, unapewa discipline. Ama unapewa samadi ya ng'ombe, wanakuambia utaenda kuboma choo, ama utaboma classroom, room moja umalize. Sasa mtu anafikiria hivi wakati atafanya makosa na ona, nikirudia makosa kama haya, nitarudia ile jambo ambayo nilipewa discipline.
Amen.
Sasa kitu ningependa tu serikali ifanye, irudishe mambo ya discipline kwa shule. Na mambo wakati watoto tulikuwa kwa secondary, tulikuwa tunawekewa mafuta kwa chakula, kwa maharagwe, kwa sababu ya kupunguza hali zetu za kimwili.
Amen.
Ili mtu asikuwe na kufikiria ama asikuwe na tamaa ya mwenzake. Mwili haina nguvu, itakuwa tu sasa hiyo imeua protein zote ambazo zinaweza kukinga, hormones zimerudi chini. Hiyo ndio ilikuwanga maana ya kuweka mafuta ya taa kwa vyakula. Lakini siku hizi wanakaranga, watoto ndio wanaona wasichana wetu wamekuwa namna hiyo, vijana wamekuwa hivyo. Na zamani hawakuwa wanasema ati mzazi ndio ana discipline mtoto wake. Kila mtu alikuwa ni mzazi. Akipata mtoto wa mtu kwa barabara kama amebehave, anachapwa kiboko. Na yule mzazi anamshika mkono, anapelekea, anasema, "Mtoto yako nimempata na jambo kama hili." Ilikuwa inafaa hizi mazingira yetu ilikuwa mzuri sana kuliko ya saa hii. Na watoto wa saa hizi tena TV zimekuja, hizi TV za zamani zilikuwa nzuri. Tulikuwa na hii vipindi mingi kwa TV. Hii ya TV za tumbo za zamani si kama ya saa hizi zenye ziko nini hizi. Iko vipindi mingi watoto wanaenda kwa hii ya Wahindi ya kuuana hii. Mtoto anachukua kisu anaenda kwa shule, anaenda kufanyia majaribu mwingine.
Ni kweli.
Mwisho ni kusema tu discipline, wazazi wakubali discipline irudi kwa shule. Na serikali iseme tu wazazi mdiscipline watoto wenyu wanapoenda kwa shule, watatii walimu na watasoma vizuri. Ni hayo tu, na Mungu wa amani awabariki.
Amen. Amen. Asante, asante sana Jonathan. Kwa mawaidha mazuri sana.
Mazuri kabisa.
So na pia hapa nachangia, tunarudishia mpira, tunarudishia serikali.
Serikali.
Serikali, kiongozi wa nyumba kumi, mzee wa mtaa, assistant chief, chief, mahali ambapo mlipo, DC pamoja na DO, mahali ambapo mlipo.
mpaka DC na DO.
Mpira uko kwenu, wanasema kwamba serikali ilitoa kiboko shuleni, kwa hivyo wazazi wanaomba kiboko kirudi shuleni. So maamuzi ni yenu. Hayo ni mawaidha ya wazazi. Kwa hivyo maamuzi ni yenu kama serikali.
Tuchukue hii simu. Halo, Luhya TV. Halo.
Halo, Luhya TV.
Mwami Patrick.
Olakho.
Khuli abalamu sana.
Siesi mbaye ndi omulamu. Tulamula khumujadala mulayi kabisa kwokhumbakha abana befu.
Yeah.
Likhuwa lindakhabolerekho, khuchangia khumakhuwa komukambi abolanga ni kwamba
Serikali ndiyo imechangia haya maneno sana. Kwa sababu esie ngumbuka nikhula khusikuli inyuma ebiya, discipline yali khusikuli kabisa. Ni kata niwakosanga khusikuli wakhuyungwa fiboko finji sana. Naye wopungwa ni khandi bakhubola, "Enda nyumbani ulete mzazi." Ukishaenda nyumbani kuleta mzazi, mzazi akishafika shuleni anaambiwa makosa yenye wewe umekosa. Tena huyo mzazi atakulalisha chini mbele ya mwalimu, tena akutandike viboko. Sasa wakati serikali ilikuja na hii system ya kusema kwamba ati viboko vitolewe shuleni, hiyo kitu imechangia utovu wa nidhamu sana. Na mara mingi wewe unaweza kuwa nyumbani na mtoto wako, mfano, unajua venye ako, lakini tena muda mwingi anakaa shuleni. Unaona? Maneno yenye anafanya shuleni na maneno yenye anafanya akiwa pamoja na wewe pia ni mambo mawili tofauti.
Yeah.
Shuleni unaweza sikia kwamba ye ni mtukutu sana, na akifika nyumbani unamuona kwamba ni mtu mpole tena mzuri sana. Unaona? So kama inaweza kuwa vizuri ya kwamba serikali ikitaka kurekebisha hili jambo, kwanza upande wa serikali irudishe viboko shuleni. Jambo la pili, sisi kama wazazi, pia sisi tutashikilia hapo na tunajua kwamba mtoto anastahili aguzwe kwa njia ya namna gani. Sababu nyumbani mtoto anapoguzwa kwa njia mzuri, pia akienda shuleni ataheshimu mwalimu. Na ataheshimu pia mtoto mwenzake. Na anapoenda hata kanisani ataheshimu mchungaji. Kuna kitu nilikuwa nafuatilia kidogo ambacho pia huwa inachanganya sana kwa mambo ya hawa watoto wetu. Utapata ya kwamba mtoto ambaye amezaliwa ameitwa jina la mama mkwe. Wakati anaitwa jina la mama mkwe, wakati wewe unataka kudiscipline huyo mtoto, for example, unasikia mama anasema, "We, wacha kupiga mama yangu, wacha kunichapia mama yangu, wacha kunichapia mama yangu." Unaona? The same utapata ya kwamba pia kuna mtoto amezaliwa pia naye ako sehemu ya baba, ameitwa kwa jina ya baba. Akichapwa pia anaambiwa kwamba, "We, wacha kunichapia baba yangu, wacha kunichapia baba yangu." Unaona? Na haujui hawa watu walipokuwa hai ni mambo gani walikuwa wanafanya, ama tabia yao ilikuwa namna gani.
Ni kweli.
Ni tabia ya kupenda Mungu ama ilikuwa ni tabia ya kumwasi Mungu, alivyosema mchungaji hapo? So pia tunapochunguza hiyo hali utapata kwamba kuna tabia ambazo watoto wetu wako nazo, unapoziangalia kiundani unapata kwamba haya majina ambayo najaribu kuyataja taja hii pia imebebana mambo fulani fulani. Unaona? Na ina uzito fulani kwa kuweza kuharibu, pia kuchangia kuharibu maisha ya watoto wetu. Unapata kwamba mtoto anazaliwa kwa jamii, anafanya ile tabia ambayo hata haikuwa ndani ya jamii. Lakini unapoanza kuifuatilia unapata kwamba kule nyuma babu yake alikuwa anafanya kitu fulani. For example, alikuwa mwizi. Leo hii huyu mtoto amefika grade 5 or grade 4, unaanza kusikia kwamba ati, oh, mara ameiba kitu ya mtu, ametoka na kitu ya mtu, unaona? Na wewe mwenyewe ukikaa chini ukianza kuangalia, mimi kwa damu yangu ama mimi sijawahi kuwa mwizi, unaona? So unapofuatilia hayo maneno unapata ya kwamba mpaka hizi vitengo tatu, serikali, mzazi na kanisa, mpaka lazima zihusishwe pakubwa sana. Ha? Jambo la kwanza nimesema serikali irudishe viboko shuleni. Jambo la pili, mzazi ashirikiane na mwalimu. Jambo la tatu, wazazi wote pamoja na mwalimu washirikiane na mchungaji ili kuweza kuguza huyu mtoto katika maadili ya Kikristo. Na pia kunakuanga na changamoto vile mchungaji amesema, utapata kwamba mama ameokoka, baba hajaokoka. Ha? Mama akiambia baba kwamba twende kanisani, baba anamwambia ati mimi hata sina haja ya kwenda kanisani. Na unajua mtoto ako hapa anasikia. Kesho huyo mtoto atafika umri wa kwenda kanisani, akiambiwa kwamba ati twende kanisani, atasema tu the same venye alisikia baba akiambia mama. Unaona? Sasa hapo usitarajia kwamba hapo kutatoka Mkristo. Lazima kutatoka mtu wa tabia ingine tofauti. Unaona? Na nako sa konyene mwana wiwe, mbe nende ikhabi.
Orio muno sana.
So, Kuna mambo ambayo yanaendelea.
asante.
One ni serikali. Alafu pia kuna yule ametutupia kama watu wa media. Amesema tumeweka vipindi vingi.
Mingi. Wanasema tumeweka vipindi mingi.
Sasa mpaka hata vya Wahindi.
Za Wahindi. Sasa zimechangia.
Sasa ni kama tunaleta culture isiyokuwepo Afrika. Oh, sasa ni sawa pia watu wa media, tutajaribu kile ambacho tunaweza.
Sasa tutakuwa tunaweka tu watu wakilima na ng'ombe, wamama wakipalilia viazi, ndio wajue hiyo ndio kazi ilikuwa.
Amen.
Watoto wakicheza ile mpira ile tulikuwa tunashona mpira ya kamba. Sasa ndio itabidi turudishe tuanze kuchezea hawa watu.
Amen, asante. Alafu kuna kitu, Saul, ambacho nilikuwa nataka nizungumzie kulingana na kile ambacho aliyemaliza Patrick amesema. Kuna shida kubwa pia kudeal na mambo ya watoto ni mambo ya dini. Mimi kwa mfano ni Mkatoliki, mimi ni Mfriends, mimi ni sijui Church of God. Sijui. Sasa unapata kwa mfano hii shule ni shule ya Church of God. So padri wa Catholic hawezi kuja akaombea wanafunzi, hata kama ana neema ya kuja kushauri wanafunzi, hawezi kuja kwa sababu the school sponsors ni Church of God.
Yeah.
Same thing now, unapata kwamba kama sponsors ni Catholic. Unapata kwamba Catholic wako strict, wanasema kwamba nobody, hakuna dini nyingine itakuja tena hapa ije ifanye hivyo. Sasa unapata kwamba naweza kuwa nina kipawa cha kusaidia mtoto na mimi sio Mkatoliki, mimi sio wa dini nyingine. Umenipata? Sasa kama dini pia zinaweza kushirikiana. Umenipata?
Yeah.
Yaani, inakuwa kwa mfano kuna weekend challenge. Sio lazima sponsors ndio wafanye nini? Wa conduct that. So hiyo nani, hiyo issue ya nani, ya dini imeleta shida sana. Mimi nakumbuka kuna shule nilialikwa, nikaenda nikahubiri. Baada ya kuhubiri, nilipoanza kuombea watoto, Mungu akafungua watoto sana mpaka tukapata mmoja ndani yao kuna evil spirit. Hii kuchoma shule vingine ni spirit, evil spirits. Kwamba huyu tumemweka hapa, hiyo roho inasema kwamba huyu tumemweka hapa achome shule. So ikabidi baada ya kumaliza nikae naye. Nikaanza kuzungumza naye, napata yeye anaota tu. Ni mwanafunzi ndio, lakini anaota tu anachoma shule. Ndio amelala lakini anaota anafanya nini?
Anachoma shule.
Anaota anachoma shule. Anaota anachoma. Mara anaota amenunua petroli, anaota anachoma shule. Mara hivyo.
Yaani anaota tu vitu mbaya mbaya.
Kuja kumwekea mkono, kumbe ni roho ambao adui amepanda ndani yake kupindisha hatima yake. Umenipata? Sasa nikaja nikakaa naye, nikaambia shule management, "Jamani, huyu mnipe nikae naye nizungumze naye." Na imagine she was a lady, not even a boy. Umenipata? Kama roho ya kuchoma shule imewekwa ndani ya msichana.
Msichana.
So nikakemea ikaisha. Mtoto alikuja akafanya vizuri mtihani, akamaliza na akapita. So hii maneno ya dini na, yani kwa sababu ya tunataka tu save society. Kwa mfano mimi na shule ambazo ziko under healing, na shule kadhaa, na shule moja Migori, na shule moja hapa nani, hapa manani, maeneo tu hapa. Wacha ni, kuna hapa Khwisero, wapi, tuna shule. Lakini sasa shule ambazo zina submit under healing, hizi shule zote siwezi sema kwamba I must go there and preach. No.
No.
Anybody ambayo management ya shule imeona kwamba anafaa kuja kuzungumza na wanafunzi na kuwasaidia, yuko allowed. Maana sasa management nimeachia nini? Shule.
Shule.
Umenipata? Lakini wanapofika mahali pa kutaka ushauri, na hapo ndipo napatikana.
Halo, Luhya TV. Halo.
Halo.
Halo, khubola nende wina?
Mbola nende John, mwirwachi John Barasa.
Orio muno, karibu.
Mbola nende John Barasa Wetungu. Nimesikia vizuri sana vile mnaongea.
Asante.
Nimeona ya kwamba nasema,
Usijisikize ndani ya TV, ukhawulire mu TV tawe.
Inahitajika kwanza katiba ya Kenya watengeneze, kwa sababu waliweka watoto wakawa na uhuru zaidi.
Yes.
Kitu cha pili, kitu cha pili, inahitajika pia nasi wazazi tubadilishe.
Sababu kuna vitu vingine kama sasa hii ama nasema political science. Ukiambia mtoto aende afanye practical, atafanya namna gani? Kwa sababu sisi tulikuwa wanachagua, wakitaka head girl ama head boy, walikuwa wanapick tu mtu. Sasa saa hii ati wanafanya pia nao wanafanya practice ya siasa.
Wanafanya campaigns huko.
Sasa unaona hiyo inachangia mambo mengi, kwa sababu hata watoto wakiona watu wanaandamana wanashika mawe, pia nao pia watashika mawe.
Ni kweli.
Sasa Kenya.
Shida ni kwamba anajisikia sana, take long.
Halo, Luhya TV. Halo.
Yes.
Khubola nende wina?
Halo.
Yes, songesha TV yako sauti chini ndio tupatane vizuri. Tafadhali muloli wanje shing'ang'ala sha Luhya TV, nokhupa isimu, ekhusayanga mumikhono milunji khu emale khubola sitia TV yao isauti asi, khukhunyolana obulayi. Wenya khwiwulira mu TV, khandi wenyanga khubola same time, khandi unataka kujisikiza kwa TV, unataka kuongea, unataka kusikiza kwa simu, you can't serve two masters. Sasa hiyo ni three masters at one time. Anataka kusikiza kwa simu, anataka kujisikiza kwa TV, anataka kuongea.
Oh, inakuwa vigumu.
Sasa inakuwa ni challenge. Tunabaki sasa sisi tumengojea kwanza ajisikize ndio aongee.
Ni kweli.
Hiyo inakuwa tena ni challenge upande wetu. So hata nyinyi inafaa mubadilike.
Maana muda wetu nao unaenda.
Tukienda kwa Facebook, anaitwa Ronica Kendi. Ameinua tu mikono, amesema yeye ameinua mikono. Ameinua mikono juu, akasema yeye ametii.
Amen.
Na ni mwanadada huyo.
Asante.
Alafu anasema anaitwa Nakhungu. Anaitwa Sofias Nakhungu. Olanga mulembe mwesi mu studio.
Amen.
Kwa majina ni C4 kutoka Butali. Napongeza tu kipindi, barikiweni sana.
Amen.
Alafu anaitwa Ezron Ndombi, anasema pamoja.
Asante.
Hao ndio wanatufuatilia, wametuma ujumbe, wacha nione wenye wanafuatilia tu na hawajasema chochote ni wakina nani. Alafu hapa ninaona kuna Beatrice, Beatrice nilikuwa nimesoma. Naona hapa kuna Caro wa Webuye anasema walimu wameshindwa sana kudhibiti watoto. Sisi tunawapatia watoto wakiwa kwa mikono mizuri, but shuleni walimu wamelegea. Huyo anasema ni Nathan Wafula kutoka Kitale. Tunawapata vizuri sana kwa hiyo mjadala. Wanafunzi wamekuwa vichwa ngumu juu hakuna kiboko shuleni. Serikali rudishe kiboko, alafu sisi wazazi nyumbani tena tuweke watoto wetu kwa discipline. Tutakuwa tumezuia mambo kama hayo.
Amen.
Na huyo anasema ni James kutoka Malava, nakupata vizuri sana wewe na pastor, salamia pastor.
Amen.
Mwambie kazi mzuri sana kukalisha watoto siku ya leo na kuwaongelesha. Barikiwe sana.
Amen.
Ehe, huyo anasema ni Simiyu kutoka Bungoma, tunawapata vizuri sana. Watoto wameharibika kwa sababu hakuna kiboko.
Amen.
Ukichapa mtoto kiboko, anakuchukulia hatua kama mzazi na unafungwa, na uko na wengine nyumbani, inafaa uwalee na kuwasomesha. Sasa inakuwa ni wakati mgumu sana. Serikali iangalie hiyo kitu, iwachilie. Sisi kama wazazi na walimu turekebishe watoto wetu wenyewe, kwa sababu hawajatusaidia kuzaa. Yeye anasema ni Peter kutoka Malava, napongeza tu kipindi, salamia pastor, mwambie tuko pamoja.
Amen.
Huyu ni kama anakujua. Yeye anasema ni Ibrahim kutoka Khabakalo, napata vizuri sana. Shida ni walimu na serikali. Ukipiga mtoto nyumbani, aende shuleni, mzazi apatikane amepiga mtoto nyumbani, mwalimu anachukua mtoto na kumpeleka hospitali, anamtibu, wanaenda wanakuripoti kwa polisi. Sasa walimu wameanguka mitihani, na sisi kama wazazi, sisi tunafanya jukumu letu. Yeye anasema, "Halo Luhya TV, tunawafuatilia vizuri sana, ni Jose wa Lugari. Walimu wana mazoeo ya kufunga sana wazazi. Kama hapa jirani yangu alipiga mtoto tu kwa sababu mtoto alikuwa ameiba. Mtoto kuelekea shuleni, alienda akashikwa na polisi. Hadi wa sasa mzazi ako Lumakanda Police Station, hajatoka na ni wiki ya pili."
Wow, wow, wow.
Halo Luhya TV.
Halo Luhya TV.
Imoni yo Muluhya?
Luhya TV, naongea na Alice kutoka Misikhu.
Yes.
Sasa kwa hiyo, ni shabiki mgeni.
Karibu sana, shabiki.
Ni shabiki mgeni, ni sasa kwa hiyo mjadala ambayo mnaongelea. Kwa hali ya kiboko yenyewe, hata mimi ninachangia. Walimu kukota kupea watoto kiboko, sisi nyumbani wameweza kutushinda. Unapata hata watoto wengine masomo hawasomi vizuri. Unapata hata mtoto akikuona wewe mzazi hakuelewi vizuri, watu ukimwongelesha anaona kama wewe sio kitu juu hakuna kiboko kwa shule, akiona nyumbani sasa shule apigwa, akikuja nyumbani anafanya vitu yenye amefikiria. Hata mimi naunga mkono kiboko irudishwe shule, hivi pia wazazi nyumbani tukue na kiboko, watoto wapate kuwa na elimu na wasome masomo yaliyo mazuri. Sawa, ni Alice Popo wa Misikhu.
Orio muno sana, Alice wa Misikhu.
Sawa.
Haya.
Haya.
Ni mama. Umesikia ni mama.
Nimemsikia.
Pastor, tunataka tuongelee hii na masaa yetu, muda naye imetupa kisogo. Huyu unasikia Jose anasema, mzazi aliadhibu mtoto, akampea discipline juu mtoto alikuwa amekosa. Mtoto kwenda shuleni, mwalimu akaangalia mtoto amepewa adhabu. Mwalimu akauliza mtoto, "Ni nini imefanyika?" Mtoto akasema, "Mzazi amefanya nini?
Amenichapa.
Amenichapa." Huyo mwalimu ndiye amebeba mtoto akapeleka Police station.
police station.
Polisi wakaandika P3, wakachukua mzazi, wameweka yeye ndani. Huyu mtoto anahitaji school fees kwa huyu mzazi. Si ni kweli?
Ni kweli.
Kuna labda kuna wadogo zake nyuma, Ama kuna wenye wako high school.
ambao wamekwama.
Si ndio? Wanataka walipiwe school fees. Huyu mzazi saa hii ako ndani, ndio tunaongea hivi, ako sasa ni wiki ya pili.
Hapo ni shida kubwa, maana wengine wanateseka kwa sababu ya mtoto mmoja. Jambo la kwanza, sirudii mzazi kuchapa mtoto kwa njia mbaya. Mzazi, wakati mtoto amekosa, usimchape wakati una hasira. Ile kipo ni kwamba we are just disciplining, ili kwamba tukapate kuwarekebisha. Alafu jambo la pili ambalo ningependa kusema ni kwamba kwa issue kama hii, hata ni vizuri familia iende itoe hiyo kesi, irudishe iwe ni kesi ya nyumbani, alafu uone vile unaweza ongea. Alafu jambo lingine ni kwamba kama mtoto, kama utafunga baba yako ama uweke baba yako cell, hiyo peke yake imetosha. Wakati babako analala kwa baridi, hiyo maisha yako yanaharibika. Hautawahi barikiwa Hautawahi barikiwa kwenye haya maisha.
Hautawahi.
Wenzako ndio wanateseka, lakini baba pia naye analala kwenye nini? Kwenye baridi.
Kwenye baridi.
Wakati analala pale akijihurumia, akiongea, maisha yake yanaharibika.
akiongea,
Hatima yako inapinda. Hao ndio watoto unasikia sijui ameenda, amepata kazi, anapigwa risasi huko.
Sasa kumbuka, huyu mwalimu yako kwa nyumba yake, analala. Analisha watoto wake. Lakini kumbuka, amesababisha mzazi fulani kukuja kwenda kufungwa korokoroni kwa sababu ameadhibu mtoto.
Alafu kile ningesema walimu,
angeita mzazi.
Nitawachukua kama social workers. Kile ambacho angefanya ni kwamba angeita mzazi shuleni.
Yeah.
Alafu atake kujua kwanza, mbona aliadhibu mtoto, alikuwa na makosa gani? Alafu kisha baadaye amuonye, haifai ufanye kitendo kama hiki. Umenipata? Hapo inakuwa vizuri.
Maana usiweke uadui kati ya mzazi na mtoto.
Mtoto.
Maana baadaye we mwalimu, hiyo pesa ambayo utataka ije ilipe ni mzazi afaa
atoe. Umemweka korokoroni.
Yes.
Nani atalipa?
Sasa inakuwa vigumu.
Wewe anasema, "Hello, naitwa Pastor Isaac Etiang, niko Kakamendi, Kachibora, Kitale, kiboko irudi."
Kiboko irudi. Serikali kazi kwenu, serikali kazi kwenu. Chief, naibu wako, Mzee wa mtaa, nyumba kumi, kazi kwenu.
Naibu. President. President.
Rais, wazazi wanasema kiboko irudi shuleni.
na Waziri wa elimu.
Pia.
Sasa haya mambo yanalenga waziri wa elimu, viongozi waingilie kati.
Wazazi pamoja na walimu.
Ukitazama wakati wa masomo ya Kibaki na Moi, tunataka tucompare, wacha tuache ya Uhuru kwanza. Wacha tuangalie ya Moi na Kibaki. Moi alikuwa ameruhusu kiboko. Na hakuna wakati wa Kibaki, wakati wa Moi shule imewahi chomeka?
Hakuna. No, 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 alikuwa ameruhusu hata kama zilikuwa hazikuwa kwa hiki kiwango cha leo. Alafu pia inanituma niseme hivi. Upande wa serikali. Mbona wakati Matiang'i amekuwa waziri wa elimu, shule haikuwa ichomwa, wizi wa mitihani haukuwahi kuwepo. So inamaanisha kwamba pia serikali kwa upande mwingine wamezembea upande wa elimu. Hasa serikali, tunarudi kwenu. Ni kama serikali imelegea, haifuatilii sana. Mradi imepeleka pesa shuleni, basi inakuwa imeisha hivyo.
Imemaliza.
No, hapana. Nataka serikali ifuatilie masomo ya watoto, ifuatilie welfare ya watoto wakiwa shuleni, na at least tuone mabadiliko makubwa.
Mi kitu ambayo naomba tu, kiboko irudi, vile watu wanasema.
Na hata kama kiboko kitarudi, bado nataka niseme hivi, kirudi under regulations. Kisirudi tu. Kirudi, lakini sasa kiwe na, unachapa mtoto kwa mfano, iwekwe kwamba unachapa mtoto viboko viwili ama vitatu, isiende beyond viboko vitatu. Umenipata? Unajua pia mwalimu anaweza kuwa na stress, hajalipa rent.
Anataka kumalizia hapo.
Ama ni madam ni mjamzito. Umenipata? Unajua mtu akiwa mjamzito, wengine kuna wale ambao Anakuwa na temper, alafu kuna wengine ambao anaweza, yani anakuwa na in fact, yeah.
anakuwa na temper. Kuna wengine, Kuna wengine wanakuwa wajawazito. Hii ujauzito haijapenda watoto wa kiume.
Sasa ukiweka kupiga,
ama haijapenda watoto wa kike.
Apige mpaka akanyagie chini. So,
piga anaweka, kuruta anaweka chini.
Hata kama kiboko kitarudi, hata kama serikali itarudisha kiboko, mimi bado naomba kiwekwe na sheria kwamba aliyekosa sana visipite vitano.
Lakini inafaa tu adhibiwe. Hawa watoto unaona, basi wasipoadhibiwa, nakwambia, tutakosa mashule.
Alafu ningeomba tu mwanafunzi mmoja angepiga simu, mwanafunzi mmoja tu. Mwanafunzi, kama una simu, piga tu tuambie.
Ako na dakika 1 tu, apige simu.
Mwalimu tu, mwanafunzi tu awaye yote, mmoja tu apige simu. Ama atume text. Na usiweke majina yako.
Usiweke majina.
Na hata ukipiga simu useme wewe
ni nani?
Tunabana majina.
Useme tu mimi nasema hivi na hivi. Kiboko irudi isirudi?
Alafu, na pastor bado anasema kwamba kiboko hata kikirudi, lakini tuweke sheria.
Tuweke sheria.
Tuweke sheria.
Mimi naona kiboko ikirudi.
Vitatu.
Mimi naona kiboko ikirudi, irudi tu kama wakati wa Moi.
Ai.
Juu tutakosa mashule.
Sasa watoto watakufa pia.
Si hawatakufa.
Mtu anaweza chapa kiboko ya kichwa na mtoto.
Wasipige kichwa. Wasipige kichwa.
Ndio maana nasema waweke sheria.
Wasiguze upande wa kichwa. Waguze huku sehemu hii makalio huku ndio haisikii.
Ala, sasa waweke mtoto anachapwa wapi? Kwa wakati wetu wasichana walikuwa wanachapwa mkononi.
Rula, walikuwa wanachukua rula nakwambia, wanalima hapa hivi mpaka unasikia kama
Na rula ya mbao lakini ukiongea rula watadhania ni ya plastiki. Ilikuwa ya mbao. Waambie upande wetu ilikuwa ya mbao.
Wanagonga hapa,
kwenye dawati hivi, inatoa moto.
Anagonga, unasikia ni kama umemeza sijui ni nini, unaona dunia ni kama inazunguka, lakini unatulia.
Viboko visipite vitatu. Mimi nasema hivyo.
Mimi naona kiboko irudi na waweke huku nyuma. Wawararue sawa sawa. Unakumbuka kwa shule primary nilikuwa nasoma, kulikuwa na kabati hivi kwa ukuta, walikuwa wamekata kishimo hivi. Unaona? So, walikuwa Wanaingiza wewe hiyo kichwa. Sasa Wakiingiza, walikuwa wanafungua, inasonga juu na chini.
ndani.
Unaona?
Alafu
wanarudi, wanafunga huko na wakishafunga, sasa umejua hii shingo wewe utacheza tu ndani. Huku nyuma. Sasa umejua maboy hawatapiga kichwa. Wanalima huku sawa sawa.
Lakini shida ni kwamba
Halo, Luhya TV. Halo. Huyo ni kama ni mwanafunzi na amekula kona.
Aha.
Pastor.
Nilikuwa nasema kitu cha mwisho alafu tuombe tumalize. Unajua watoto wa saizi, kwa sababu ya vyakula vile wanakula, wanauawa hata na homa. Wanauawa hata na homa. So, tukiwachapa viboko vingi, inaweza leta madhara mengi shuleni. Sasa nilikuwa nasema viboko kama vitatu. Kulingana, na pia kulingana na makosa. Kuna yule anaweza chapa kimoja, alafu unajua watoto wa saizi wanaogopa viboko, sio kama wetu. So akichapa viboko vitatu, lakini waangalie wanachapa wapi, na inakuwa vizuri.
Kwe alafu tuone anasemaje na tukamilishe. Halo, Luhya TV? Halo?
Hello. Ni Luhya TV.
Yeah.
Nilikuwa, hello.
Halo.
Hello, Luhya TV.
Moni yo Muluhya.
Nilikuwa nasemaje? Kwa wakati wa kuongea tu mambo na kiboko hakuna mwanafunzi. Ndakaya Luluhya? Olawulilanga Oluluhya? Silakhendakaya, lakini sendamanya Olubukusu, lakhendakaya Olubukusu.
Loma sa Lubukusu, loma sa Lubukusu ya, loma sa Lubukusu.
Ndoshe Lubukusu?
Losia sa Lubukusu khekhuwulire.
Nomuloma sa muli mbo asomi, sikila khwalomile khuli biboko esukuli, mbawo olafukila khupa lusimu ta wase. Mbawo olafukila khupa lusimu ta, lakini sese khembunga pastor yoyo, siboko siendelee esukuli, babana bosi bakhwekho heshima. Ata onyola omwana wa class 5, anyola omushiele sa ali sasa mama. Yaani khubela mbo discipline mbawo ta. Nono sa khembunga Luhya TV nasimile station shesio, ndi shabiki omukeni khwama Emisikhu, bali Alice Popo.
Orio muno sana Alice Popo, mayi Alice.
Nabasimile nundi nono wakhwanjila luno ndi shabiki wenywe sa kawaida.
Orio.
Sawa.
Haya.
Haya.
Huyo ni mama, huyo shabiki mgeni.
Amesemaje?
Amesema anapongeza viboko irudi shuleni. Lakini hata tukisema sahii mwanafunzi apige simu, hakuna mwanafunzi atapiga simu. Alafu amesema anapongeza watoto wapate kiboko.
Asante.
Na siku hizi utapata mtoto tu kijana anaanza kusalamia ati mama anakwambia ati, "Sasa mami." Na ni mtoto wa grade 5. Sasa hiyo ndio anasema tuzuie, kiboko ikirudi, angalau kutakuwa na mambo, tutakuwa tumebadilisha mambo mbalimbali.
Asante.
Pastor, tumemaliza. Tupee watu, alafu tuondoke.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya kipindi cha leo. Asante kwa sababu wote waliohusika, wabariki, waneemeshe, watende mema. Mtazamaji, msikizaji, pamoja fundi wa mitambo na wote ambao wamefanikisha kipindi hiki. Baba, wabariki, waneemeshe. Baba, tunaombea pia taifa hili na wanafunzi wetu. Naomba Baba ukawasaidie, ukawaneemeshe, ili kwamba wawe ni watoto watulivu, watoto watiifu, watoto wanaomcha Mungu. Na jina lako litatukuzwa na kubarikiwa. Kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen.
Orio muno sana, omuloli wanje weshing'ang'ara sha Luhya TV. Khubola khandi khwakane mukamba khushipindi shindi khukobola engo jioni, eshipindi shilakhwenderalia amakhuwa kemilukha nende idini. Mwana wibo mu studio, wakhaba producer Mwami Hilary Matuli, wakhaba cameraman Mwami Malik, alafu wakhonyere producer Mwami Ri. Mbola orio muno sana khurera eshipindi shino mpaka khwakholera. Khwakane mukamba, Nyasaye nakhuwa obulamu.
Kakamega, Vihiga, Bungoma, Trans Nzoia, Busia, Luhya.